No. Hii kitu jana.
No. Hapana mama.
Yenye ilichapwa haiwezi rudiwa tena.
Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Toke.
Hapana.
Toke.
Hebu leta hizo vidole zako.
Mi sitaki kupima.
Nimesema ulete mkono yako. Lete hapa hiyo mkono. Lete. Leta mkono.
Sasa hizi ni gani ona?
Acha kushinda ukiuliza Susi.
Mam,
Lete, lete.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Susan, kuna kitu bado inanisumbua.
Kitu gani sasa?
Kuna kitu nilitumiwa na rafiki yangu. Clip fulani ya kina Masi wakipimwa ukimwi. Sasa venye alinitumia, si nilitaka kujua zaidi, nikaingia TikTok. Nikapata mambo mingi sana, hata ile kikao tulikuwa tumekaa hapa zote zimewekwa hapo ndani. Sasa nilikuwa najiuliza hizo vitu ziliingia aje hapo na si kuona mtu anaturecord ama kitu kaa hiyo.
Unajua Mama Mercy, the first time yenye tulimeet na Mercy na Mwangi, waliona kuna kamera na sisi tukifuatilia story hatuendangi nyumbani na kamera zetu. So ile kitu yenye tunatumianga ni kitu inaitwa pen camera.
Nataka kuuliza bado, mlirecord lakini hamkuwa na ruhusa yetu.
Okay, we are so sorry juu hatukuwa inform ya kwamba huwa tuna record, juu at the end of the day aim yetu si ati ni kurecord tu. We want people to learn from your story and to learn that familia kuna vitu huwa wanapitia and how do we overcome these things. So I'm so sorry juu sikuambia at first tuna record. Nimeomba msamaha kama hiyo ilikukwaza, but we record using a huwezi ona, but ni pen camera ndio huwa tuna record nayo.
Was that necessary? Alafu hebu nijulishe, ni wacha nataka kujua zaidi
Kuhusu nini?
hiyo mambo ya kina Mercy, mambo ya kupima ukimwi, hiyo nayo iliingilia wapi? Ikakuwa wanapimwa.
So mam, nikuulize, all this time yenye umekuwa mkiishi na Mercy hapa, hajai kuambia ya kwamba kuna vipimo ambazo walifanyiwa wakiwa kwa kina Mwangi? Juu ndo tufike a point ya kupima, it was a process.
Sasa hiyo process ndio mimi nataka kujua kulienda aje sasa ndio ikafika hapo.
Ndo ifike hapo. Uliwatch hizo clips zote?
Nini niliona?
Mama Mwangi niye tulipata ya kwamba ako na uhusiano na mtu anaitwa Steve. And Steve was HIV positive. Na after tumegundua, ilisemekana lazima kila mtu apimwe. Juu kwa hiyo boma ni kama wamezungukana wote. So mwenye hiyo boma akasema siwezi ishi na watu kama sijui status zao. It's better to know earlier, tujue what we can do. So we had to conduct hizo test. Wakapimwa na bado wakaenda hosi wakapimwa tena. Yes, ndio maana ilifika hiyo point ya kila mtu kupimwa.
Na sasa so mkipima, Mercy alijua mmepima na
Kila mtu alijulishwa na hakuna mtu alipimwa by force. Hakuna mtu aliambiwa leta mkono tutoe damu tupime, hapana.
Si but mom, kama uliwatch lazima ungejua basi.
Sasa ulikuwa unataka nijue through internet ama wewe mwenyewe ndio ungeniambia?
Haikuwa necessary juu.
Haikuwa necessary aje? Wewe ndio ungeniambia wa kwanza, si wewe ni mtoto wangu, mimi ni mama yako, ama unanichukulia aje? Kitu kama hiyo ni kitu muhimu, ungeniambia.
Si hivyo mama.
Mam, kunaenda hivi na hivi na hivi, ndio nijue vile tunaweza saidiana.
But haikuwa serious hivyo.
Acha kuniambia mambo ya acha kuniambia mambo ya kuasira.
That's why sikukuambia.
Sasa Wala yule huyo mtu aliona, huyo mama rafiki yangu ndiye anirushie, huyo ndiye alikuwa wa maana sana. Si ungeniambia from the start?
Sasa basi kama wewe uliona si ungeniuliza nikwambie.
Ulikuwa unangoja nikuulize, si ndio? Hmm?
Plus hadi si eti ni issue kubwa hivyo hiyo design.
Kwako sio issue kubwa, lakini kwangu ni issue kubwa.
Hadi story ungekuwa umeniuliza mimi kwanza.
Sasa hapo acha kwanza kufanya kunipandisha sukari. Eti ningekuuliza ukiwa kama nani, ulifaiwa kuja kuniambia.
Mama si eti ubaya yako mama hupendi ukweli.
Ukweli gani? Sasa hiyo ni ukweli? Kukaa na maneno tu peke yako, hiyo ndio ukweli, si ndio?
Si
Naingia online napata hizo vitu zote zimejaa huko.
wewe unajuaje kama ni ukweli?
Sasa hiyo ukweli sasa, either mlipimwa ama hamkupimwa, sasa mimi mwenyewe ndio nataka kujua hiyo ukweli saa hii. Acha kushinda ukiniambia hapo ati sitakangi kujua ukweli. Sasa ukweli nitajua saa hii. Na hiyo sio tabia Mercy.
Umekaa na mama na hujamwambia anything? Zile vitu zote zimehappen huko.
Hakuna kitu nimemwambia mimi.
Kumbe hata ndio maana Mercy nimeishi kukwambia uende clinic, uanzishe clinic, hutaki, unanipeleka tu hivi hivi kama mtoto wako, si ndio?
Sasa mama, mambo ya clinic nimetokea wapi?
Imetokea wapi aje? Si unajua clinic lazima kila mtu anapitia vipimo zote.
Na sasa mimi sikuwa nataka kwenda mapema.
Kwa nini huko anataka kwenda mapema? Watu huanzia mapema ndio mtu ajijue, ajue vile atakaa. Sasa
Sijaipata na issues yoyote, that's why sijaenda mapema.
sio mambo ya issues. Sasa mambo ya kujijua, unajijua saa hii na hapa, saa hii, saa hii. Wacha kuniita mama. Saa hii unajijua. Tunajua saa hii kama ni
Si ninajijua already.
sasa wewe ndio unajijua, mimi sijui. Lazima nijue ukweli.
Kwani huniamini mama?
Siwezi nikakuamini kama umenyamaza huo muda wote na hiyo kitu yote na usemi, tuko naye hapa huo muda wote, tuko na wewe wakati wote, huwezi sema kitu kaa hiyo.
Sikusema juu hadi si haina hadi proof yenye inaweza kuambia eti kuna.
Sasa tutapata saa hiyo proof. Sawa? Tutaipata saa hii saa hii. Sasa hiyo kupima lazima tutapima saa hii saa hii.
Sasa napima nini tena? Napima.
Lazima nijue status zako Mercy. Lazima niende nikuje nikupime nijue. Sasa mambo ya Facebook sitaki kusikia tena. Sasa mimi nataka nijionee mwenyewe.
Sasa tunapima nini?
Wacha niende, nikirudi utajua tunapima nini.
Sasa mama mnaenda, mi hakuna kitu natoa.
Sasa kama mimi sio mama yako, nitasikia hivyo unasema. Wacha nikuje.
Sasa unakuja unaenda.
Sijui kwenye naenda, wacha nirudi.
Sasa hizi ni gani tena?
Gani?
Story ya huku umeleta huku ya.
Sasa mi Mercy hata nilikuwa najua hizo mambo mamako anaongelelea hapa. Unajua mimi aliniita ati mnataka kuniomba msamaha. Sasa mambo sijui na kutesti imetokea wapi?
Kwanza sijui hadi umemwambia ya nini. Kwa nini umemwambia?
Nimemwambia nini Mercy? So unataka kuniblame?
Sasa ungemwambia basi ilikuwa invalid. Haina proof yoyote, kuna mahali iko negative.
Sasa mamako amesema aliona hizi vitu sijui online. Nitakujaje kumconvince ati hizo vitu ati sijui nini nini? Si alijionea.
Sasa hizi ni stress zingine mmeongezea madhe.
Ah.
Anza kufikiria vitu hata hakuna. Plus sasa yeye ni single mom. Condition yake yenyewe si poa.
Sasa unataka kumaanisha nini? Sisi ndio tumeleta hizi vitu zote. Mercy.
Sasa at least ungejaribu kumwambia like haina nini proof ya kusema eti iko ama hakuna.
Mercy, you had an opportunity.
Kitu ilitokea ni si ilikuwa valid.
Mamako amekuuliza vizuri iko hivi na hivi. Si ungemwambia juu wewe ndio ulienda ukapima. Sasa mimi juu si mimi hatukuwa na wewe.
Sasa sikumwambia.
Si mimi niliacha huko ukipima ukasema hutaki nione hizo results. Sivyo ndio ulisema? Ulisema huwezi pimwa nikiwa na nikatoka. Mimi nitajua je results zilitoka aje? Sikuwa hapo. Hata mimi niliona online kama vile mamako tu aliona online. Ningemwambia iko hivi na mama iko hivi na hivi. Nilienda nikatestiwa. Nimesikia hujaanza clinic na uko 2 months. Sinafaa kuwa umeanza.
Sasa mimi nataka time. Sina any condition eti naweza sema niko vibaya.
So hizo ni mambo zenu sasa, hufai kuniweka hapo katikati.
Haikuwa hadi necessary kumwambia.
Kumwambia nini Mercy? Unajua unafaa uniambie Suzy umefanya vibaya kuambia mama hivi na hivi.
Hey, si umefanya tu vibaya obvious tu kumwambia.
Nimemwambia nini? Okay, nimemwambia nini?
Sasa ulikuwa umwambie eti tulipima ya.
Mamako amesema jioni hizi vitu ziko online.
Si hata ungemwambia hujaona basi.
Surely Mercy. Kama mamako imemfikia hapa mimi nitakuwaje sijaiona? Okay, basi sijaiona, mamako basi ameiona. Si ungejitetea? Umwambie results zilitoka aje? Unajua mamako anasema mimi nataka kujua msichana wangu amesimamia wapi. Furthermore you are pregnant. Si ati nafanya hivi juu anakuchukia, ni juu anakupenda. Anakujali.
Lakini pia hizi ni stress zingine sasa tumemwongezea. Sasa sikutaka kumwambia from the word go.
Ndio Mercy, hapo una play victim card.
Si hakuna mahali na play victim.
Kwanza kusema ati sisi ndo tumeambia mamako aje. Yaani mpaka leo hii hujaacha uongo. Si ungemwambia results zilitoka hivi na hivi.
Ni kitu sikuwa nataka ajue.
Sawa, si juu ashajua, ungemwambia mam, results zilitoka hivi na hivi. Eh?
Sasa tu kumali ameenda sijui ameenda wapi.
Sasa wewe ndio ungemfuata juu wewe ndio unajua huku kwenu. Mercy. Wewe ndio unajua mamako, unajua ni mtu aina gani. Hata ingekuwa imefika hapo, ungekuwa ushamwambia kila kitu. Mtu afichange mamake vitu zingine.
Juu nilikuwa tunajua hii ndio reaction yake. Ataanza kufikiria vitu zingine. Na plus hiyo kitu inahitaji time ya kumwambia.
Anafikiria ni vitu gani?
Si ati nikuje tu hivi nimwambie direct.
Sasa kubali tu, ishajulikana. What next? Unajua mimi si ati nataka, mimi hata sitaki kujua results zako vile zilitoka. Hapana. Si ni confidential, ulisema unataka kupima peke yako. Mimi sijui vile zilitokea. Wewe ndio unajijua na siwezi kuforce ati upimwe. No, I can't do that.
Najifanyanga hapa kichwa ngumu sana. Jifanya hapa ni mama. Susan, hebu niangalilie kitu kama ni ukweli.
Mami, hakuna kitu napima.
Tutaona na tutajua kama nani mama, nani amezaa mwingine.
Mi sipimi.
Hebu niangalilie kitu kama ni ukweli.
Mami, hakuna kitu napima.
Najua hizi vitu nazo imetumika.
Kila saa ni kudungwa dungwa. Mi mwenyewe damu natoa wapi ya kudungwa?
Sasa sitaki kujua, unasikia? Na mimi ndio mama yako, unifungie mdomo, unyamaze, ugoje vyenye nasema. Na vyenye nitafanya saa hii nitaka kufanya saa hii. Shinda hapo ukiniambia una damu.
Mama, mbona hutaki kusikia?
Ukienda kwenye ulikuwa unaenda, sasa ni mtoto aina gani?
Sasa mama, blames zinatoka wapi tena?
Unataka kumpima?
Eh, nataka kumpima saa hii.
Mi sipimi mama.
Iko sealed.
So haijatumika.
Hata expiring date inasema ni date 11 mwezi wa 6.
Hiyo damu ya kupimwa pima sina.
Lete. Na kupima saa hii nione.
Mi sipimi.
Kama mama, mimi sio mama yako, utoke uende ukatafuta mama yako mwingine. Hebu leta hizo vidole zako.
Mami sipimi hadi.
Unaambia nani upimwe?
Sasa kila saa nitashinda nikidungwa dungwa shindano huku.
Ungejua hivyo ungejiweka kama msichana, sio kujiweka tu kiniangalika kila mahali.
Mama, sasa hizi ni gani?
Mtu anaenda kujulia mambo online. Hiyo ni tabia gani? Acha tuone.
Kitu iko mami, mimi najijua niko.
Sasa unajijua ndio unajijua.
Si nilienda hosi mam.
Nataka nione ukweli saa hii. Acha kushinda hosi hosi.
Nilienda hosi nikapima.
Nimesema masisi bishani na wewe na utanifungia mdomo. Hebu leta hizo mikono zako.
Mama, hata hiyo damu ya kupima mimi sina. Nimetoka hosi juzi na kwa nitumie hadi fruits.
Umetoka hosi juzi. Ah, mtoto huwezi elewa ni mtoto aina gani.
Sasa
Huwezi elewa mtu ni msichana lakini ako hapa kule, hata hajui hata kaa aligonjekea wapi.
mama, mimi sitaki kupima.
Hebu leta hizo vidole zako.
Mimi sitaki kupima.
Nimesema ulete mkono yako. Lete hapa hiyo mkono. Lete. Lete mkono.
Sasa hizi ni gani ona?
Acha kushinda ukiuliza Susi.
Mam,
Lete, lete.
mam sitaki.
Nimesema nini Masi?
Mam. Sasa uzione hizi ni gani? Kama si nyinyi historia hadi ingekuwa imefika huku.
Sasa Mercy usiniweke hapo please.
Sasa hizi ni gani?
Acha tujue msema kweli.
Mimi sitaki mfano hivi hadi niamini.
Nikuamini ukiwa kaa nani? Wewe kwa nini hukutaka kuniambia hiyo wakati wote tumekuwa hapa na wewe?
Sasa mama, hata
Ungeniambia tungesuluhisha hiyo kitu.
kitu hata tulipima.
Hebu finya hiyo kidole iache kutoa damu.
Kiacha imwagike, akitaka kukufa akufe.
Shikilia isi nini? Hiyo damu iache kumwagika.
Kitu hata tulipima mama ilitoka aje valid. Sasa valid inamaanisha niko nayo.
Acha kuniuliza inamaanisha nini, tugoje hii.
Mimi singine gani?
Jifanya kirukajia.
Sasa kiruka njia mama na
Goja, nimesema goja na unyamaze. Tunangoja results hapa. Ulikuwa na wakati mwingi sana wa kuniambia lakini si uliona unyamaze.
sasa ningekwambia si kitu ndo ungereact.
Sasa wacha, si hukuniambia, si nimejua kwa mtandao. Wacha sasa nione.
Mama Mercy.
Sasa ni watoto aina gani? Si hata hadi ningepata tu wavulana tupu. Upate msichana ni kichwa ngumu, hayasikii, haelewi.
Sasa blames zinatoka wapi? Kama mistake ishafanyika.
Kama huwezi nitrust uniambie kitu kaa hii, nini nyingine unaweza niambia?
Jua haikuwa valid, tumepima imekuja valid.
Ungeniambia vyenye tu iko, ungeniambia tu vyenye ilikuwa.
Hata ningekwambia si vitu ndo ungereact ma'am surely.
Ungeniambia wa kitambo.
So Mama Mercy, ulikuwa unataka kujua status ya Mercy.
Nataka kujua status zake. Chenye mlipima mkaona, acha mimi sasa nione. Sio kitu iko sawa, haijatumika.
Si nilienda hosi ma'am na nikapima.
Sasa ulienda hosi? Kliniki nikikuuliza unanipeleka hivi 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 hivi. Hutaki kwenda kliniki juu unajua vile unafanya ama vile uko.
Nilienda nikapima ikakuja negative.
Sasa ngoja tuone hiyo negative hapa.
Mtu nikikwambia tu huwezi niamini.
Sasa siwezi nikakuamini kitu Masi. Ungeniambia kutoka kitambo, mam, kuko hivi na hivi na hivi na tulifanya hivi na hivi na kukaenda hivi.
Sasa mimi huwezi niamini lakini utaamini Suzy.
Sasa hata heri Susan.
Sasa mimi ananiamini ni nini nimefanya?
Kuna kitu unasikia
Mercy, mamako ananiamini ni nini nimefanya ndio aniamini?
Sio ndo umemletea hii story yote.
Story gani? Si mama yako ametoka hapa akaenda akanunua hizi test. Ni mimi nimemletea kupime. Mimi hata sikuwa najua kama unafaa ameniita ndio nipime ukiwa. Hapana, mimi sikuwa najua vitu za testing hapa. Imenipata off guard. Mimi alikuwa ameniambia ni apology tu, hakuna kitu kingine.
sasa vile niliona hivyo nilikuwa nataka hiyo mambo tuifanyie hapa. Tujue ukweli.
Ndio nipime mbele ya watu.
Nikupime mbele ya watu, hata ingekuwa kwa kanisa ningekupima tu hapo. Susan, mimi hapa kuna kitu sielewi.
Nini?
Ikisoma hivi lines mbili inamaanisha nini?
Lines mbili inamaanisha ni positive.
Gai, mwadhani.
Mimi mnaamini hizi vitu na si eti ni legit. Ma'am.
Yaani Masi ni kule na hiyo shida yote alafu uende uinue miguu kwenye utainua miguu hadi ukapata ukimwi. Sasa ni mtoto aina gani Masi? Sasa ni aibu gani umeniletea?
Ma'am, hizi vitu hadi si legit.
Masi, Masi umenimaliza.
Sasa kama ya sasa Susan, naona vitu mmefanya.
Ai, Mungu wangu, nilipata mtoto aina gani huyo? Amekuwa kitu mbaya. Sasa ona ameniletea ukimwi kwa boma.
Ma'am, sasa unaaminije hizi vitu? Kama si tulipima ikatoka valid.
Hivi ilikuwa ilitoka vali, imetoka nini basi?
Hii imetoka nini?
Si tulipima mara mbili, mam.
Sasa uza nini, aibu gani?
Mam, hii kitu si legit. Mi niko na results zangu.
Umelea mtoto na mashida, alafu bado ajifanya mtoto anakuja kujifanya kitu haiko.
Sasa nini?
Ameniletea aibu, amekonjeka, saa itakuwa aje?
Mam, mbona unaongea kama mimi ni disappointment?
Acha kulia.
Wewe ni nini? Ujihurumi, uone hizo results, uone ile mambo iko mbele yetu.
Mam, hizi results si za ukweli.
Acha kulia mama.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.